Nataka niseme kwa unyenyekevu mkubwa, nakufundisha upendo wa Mungu. Mungu ni upendo. Kama hujaokoka, kabla sijaanza maombi, unaweza ukawa ulikuwa ni Mkristo lakini ulimempoteza Kristo. Imani yako iliyokuwa umesimama na Kristo kama Bwana na Mwokozi, kwa sababu ya mapito ukajikuta umemwacha Kristo. Kwa hiyo kama unataka kumrudia Yesu Kristo, uwanja uko wazi. Na kama hujaokoka, ndio maana unaona hapa sijahubiri dini ya mtu fulani, sijaibisha dhehebu la mtu fulani. Kila mtu na dhehebu lake linastahili, linafaa. Lakini tunachomtaka Mungu ndani ya madhehebu yetu ni Mungu kuwepo pamoja na sisi. Ni Mungu pamoja na sisi. Mungu asipokuwa pamoja na sisi, madhehebu yetu hayawezi kutusaidia. Hayawezi kutusaidia. Mungu aliyetuumba ndio anaweza kutusaidia. Kama hujaokoka, nataka wakati nasema hivi uje hapa, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Watu wanaendaga kwa waganga wanajificha, na wengine hawajifichi. Sembuse Mungu aliyeumba mbingu na nchi ninayemhubiri. Njoo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi. Wala shetani asizuie moyo wako kuambiwa kwamba unaenda kubadilisha dini. Watu wanaambiwa unaenda kubadilisha dini, unaenda kubeba misalaba mingapi? Sikiliza neno la Mungu, kama alijasema unabadilisha misalaba, Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mungu ndiyo Mwokozi. Yesu ndiyo Mwokozi. Mungu anafungua njia ili umpokee. Hautakuwa jinsi ulivyokuwa. Hata mimi nilihubiriwa na Mungu akanisaidia. Niliunganishwa, nikatubu dhambi zangu. Kiziungama dhambi zako, Mungu anasema yeye ni mwaminifu na wa haki, hata anatusamehe kabisa. Mungu amefungua mlango huu kwa ajili ya upendo wake. Ndio maana hajaja kukudhalilisha. Njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, Mungu anasema nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maneno hayo dini haiwezi kuahidi, ni Mungu ndio anayeahidi. Kwa hiyo njoo dada yangu, njoo kaka yangu, njoo baba yangu, njoo mdogo wangu, njoo mpokee Yesu Kristo. Haijalishi maisha yako yamepitia wapi, haijalishi, haijalishi. Haijalishi watu wamekupa kibali kiasi gani na watu wamekukataa kiasi gani. Haijalishi umepitishwa kwenye mikosi kiasi gani na watu wakakupa majina kwamba wewe hufai. Haijalishi. Njoo anza na Yesu. Njoo anza na Yesu, hautaibika. Njoo na kusubiri, njoo na kusubiri. Kabla hatujaanza kuomba, njoo na kusubiri. Leo ni siku maalum sana. Leo ni siku maalum sana. Ndio maana Mungu anaambia ongoza watoto wangu sala ya toba, maana kuna watu nimewaleta hapa. Na baada ya hapo Mungu anataka akubariki. Na Mungu akikubariki hakuna atakaye kulaani, hata kama ulikuwa umelaaniwa. Mungu ameniita kwa ajili ya kujenga maboma. Nataka niseme Mungu anaangalia roho yako, lakini sisi tunaweza kaangalia uso wako. Mungu anaangalia roho yako. Ikiwa umefanya maamuzi ya kutoka rohoni mwako, shika kifua chako namna hii, mahali moyo wako ulipo. Moyo wako uko mpande wa kifua chako, upande wa kushoto ndio moyo wako ulipo. Sema maneno haya kwa sauti kubwa, maana ningeweza kukuandikia ukakiri mwenyewe. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Sio kupata dini mpya, kupata wokovu. Pata wokovu. Sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti ya moyo wako wa maamuzi. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, na kwa upendo wa Mungu Baba alikutuma Yesu Kristo duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mimi ni mojawapo, e Bwana. Nimepotea, niko mbali na uso wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba uniokoe kutoka sasa. Na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nifutie dhambi zangu kutoka sasa, na uniandike katika kitabu cha uzima na katika Kitanga cha mikono yako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na namkataa shetani kutoka sasa. Shetani, mimi sio mali yako tena. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Sasa mimi ni mali yako. Unilinde na uniongoze. Uwe mwokozi wa maisha yangu siku zote na mchungaji wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Watu waseme amina. Tayari umeokoka. Na kutoka sasa, sawa sawa na kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda. Malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda. Asema, je, hao sio roho waliotumwa kwa wale wanaorithi wokovu? Wokovu aliofia ni mwingine, sisi kwa imani ndio tunaurithi. Hongera sana. Natamka baraka, nakataa kisasi, nakataa nguvu za kurudishwa nyuma, na achilia ulinzi juu yako kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Unaweza kurudi taratibu wakati nakuja kuomba sasa. Na mikono yako. Baba Mungu mtakatifu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tazama, tuko mbele ya viwanja hivi vya nguzo 8 hapa wilaya ya Maswa. Ninakusihi Bwana, watu wako wamekuja. Ni kwa mkono wako pekee ndio naweza kuwagusa na kuwafungua watu walio na mateso, watu walio na shida, walio na maumivu kwenye viuno vyao, viungo vyao, macho yao, miguu yao, wenye mashida ya fahamu zao, waliochanganyikiwa, wengine wakafanywa kuwa vichaa, wengine wakafanywa kuwa wenda wazimu. Mungu, katika jina la Yesu, kama nilivyoomba nikakuomba kwamba ushuke, fungua mbingu sasa, ukawaguse mmoja baada ya mwingine. Ninaomba utukufu wako ushuke Bwana, na inijulikane ni wewe Bwana ndiye Mungu uliye hai, ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru. Kuna watu ambao wana majini, na yale majini wameachiliwa, yale majini kazi yao yamewaharibia njia zao. Nisikilize polepole pole. Kuna majini yaliyoachiliwa kwenye maanga na yakawapata watu ambao wale watu majini yale yamewasababisha wale watu maisha yakawa magumu. Yale majini yameharibu uchumi wa watu, yale majini yameharibu ndoa za watu, yale majini yameharibu uzao wa watu, yale majini yameharibu hata vijana. Nasema yale majini, kuna majini 7 naona ndani ya mtu yamekaa kwenye anga ya kuvuruga njia zako. Baba, katika jina la Yesu, weza na mamlaka na wewe umetupa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za majini. Enyi wakuu wa majini, ufalme wa majini uliokaa kwenye nao, uliokaa kwenye kiuno, uliokaa kwenye uchumi wa mtu huyu, uliokaa kwenye anga lake, nasema na majini, wewe majini, the mighty name of Jesus, na kuteketeza kwenye ili anga, na kuteketeza kwa hao watu, na kuteketeza kwenye maisha yao. Achilia uchumi wao, majini ya kichawi, majini ya laana, majini ya mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia hao watu, the mighty name of Jesus. Kila aliyefungwa, aliyefungwa fahamu wake, aliyefungwa watoto wake, aliyefungwa watoto wake wakasambaratishwa mbali, hawakumbuki nyumbani, na haribu ya roho in the mighty name of Jesus. Kila roho, kuna watu wanatumikishwa kama msukule. Usiku wanapolala wanajikuta wanaota ndoto mbaya, wako mashambani, wengine wako porini, wengine wako baharini. Nasema wale ambao wamekamatwa kama Msukule kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naamuru kutoka sasa, na achilia malaika wawafuatilia hao watu mahali walipokamatwa kwenye mapango, waliowekwa kwenye njia panda, waliowekwa misituni, waliowekwa kwenye mapori, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Come out! Natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto wa Mungu aliye hai kuteketeza roho za kiganga, roho za kichawi zilizopandwa kwenye mioyo ya watu. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Walionenewa kafara, walionenewa wafe kabla mwaka hujaisha, walionenewa kafara. Nasema roho ya mauti, nasema roho ya mauti, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya mauti. In the mighty name of Jesus. Magonjwa, nasema na magonjwa, nasema magonjwa, mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. Nasema mateso ya magonjwa, achilia miili ya watu hawa. In the mighty name of Jesus. Kila aliye na teso la figo, teso la figo, kuna mtu ana shida ya figo, kuna mtu ana shida ya figo. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana shida ya pressure, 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 pressure. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho iliyotupiwa ya kuchanganyikiwa. In the mighty name of Jesus. Come out. Achilia miili ya watu hawa, achilia nafsi zao, achilia maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua na kukuweka huru. Nisikilize, kuna watu ambao wanasumbuliwa na kisukari. Kuna watu wanasumbuliwa na kisukari, hiyo namba moja. Kuna watu wanasumbuliwa na pressure, hao ni namba mbili. Kuna watu ambao wana madonda ya tumbo, wanasumbuliwa na madonda ya tumbo. Na kuna watu ambao wana magonjwa sugu, magonjwa sugu. Namba tano, kuna watu ambao wana kensa. Kuna watu ambao wanateseka na kensa. Na kuamuru sasa, njoo hapa. Wewe ambao nimetaja magonjwa hayo matano, njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa haraka sana. Kuna watu wana kisukari, wana shida ya kisukari, wanajaribu kukibalansisha lakini kinakataa. Kisukari. Kuna mtu ambaye ana shida ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Na mwingine ana mateso sugu ambaye hata hawezi kuelezeka. Na mwingine ana kensa, mwingine ana kensa. Nimeita hayo magrupu matano. Tafadhali kuwa mwaminifu, maana nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Karabasha kandaraboshi kandarabaloria tama ndarabolota saka ndaraboshi kandarabalo ndaraboria tamasaka ndaraboria tamasokoboshi. Kila roho ya kisukari, kila roho ya pressure, kila roho ya pressure, ninakuamuru pressure, pressure, yes, ninakuamuru pressure, ninakuamuru madonda ya tumbo, madonda ya tumbo. Shika mahali ambapo najua kuna shida, waamuru kutoka sasa. Pressure, madonda ya tumbo, kisukari, kansa, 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 kansa. Sikia neno la Mungu. Kansa, yeyuka. In the mighty name of Jesus. Yeyuka. Mauti ya kansa, ondoka kwa wana wa Mungu, ondoka kwenye miili yao, ondoka kwenye vizazi vyao, ondoka kwenye matiti yao, ondoka kwenye sehemu za siri. Kansa, get out, get out, get out. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, achilia miili ya wana wa Mungu, achilia miili ya wana wa Mungu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kila mateso, mateso sugu, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso sugu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come Natangaza uhuru katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika jina la Yesu. Na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Cancer bye bye. Vidonda vya tumbo bye bye. Pressure bye bye. Cancer bye bye. In the mighty name of Jesus. Kisukari bye bye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwafungua watoto wako. Na kutoka sasa fahamu zao zimetakaswa. Inua mikono yako mpaka kule juu. Inua mikono yako mpaka juu. Baba, wale ambao walilaaniwa kwa sababu moja au nyingine, ninatubu Bwana, naomba wasamehe kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Ninaomba kutoka sasa wale waliolaaniwa, wakalaaniwa njia zao, wakalaaniwa na wachawi, wakalaaniwa na waganga, wakalaaniwa na maisha yao, na wengine wakawa wanakufa, wengine wanaharibikiwa uchumi wao. Baba, natamka uzima, natamka baraka. Walio wagonjwa manyumbani, natamka kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliolaaniwa, nasema laana haipo tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliozuiliwa mali zao, kwa jina la Yesu pokea mali kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu mpya wa kubarikiwa kwa jina la Yesu. Na wabariki wana wa Mungu, na bariki vizazi vyao, na bariki kazi ya mikono yao, na bariki maisha yao, na bariki miili yao. Mauti ondoka, hautasimama juu ya nyumba zao, wala wenye miji yao, wala kazi zao, wala huduma zao, katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Jesus. Na imekuwa. Nakwambia na imekuwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa na pressure, pressure bye bye. Waliokuwa na kisukari, kisukari bye bye. Wenye vidonda vya tumbo bye bye. Wenye kansa bye bye. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu Kristo yu hai.
Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu. Yeah. Wote punga namna hii. Punga tu. Twende 1, 2, 3. Twende 1, 2, 3. Twende 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tunamwinua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Inua Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu.